Wachezaji wetu leo wanastahili heshima, wanastahili pongezi. Wamecheza mpira mkubwa sana, wamecheza mpira wa kiwango cha juu sana, wamepambana kweli kweli, wamefanya kila kitu hii leo na hatimaye tukavuna alama tatu. Tulitamani tulipe kisasi cha goli mbili, lakini ilifika mahala tukasema yes, muhimu zaidi ni alama tatu, kwa sababu tatu hizo zinatupeleka juu kileleni mwa kundi D. Kwa hiyo tukasema hii inatosha, na hii ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ni muhimu kwa sisi hii leo kupata ushindi. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumefanikiwa, tumetimiza azma yetu. Nilisema kwamba watavuta pumzi ya moto na watachanganyikiwa. Mmeona ambacho kimetokea. Pumzi ya moto ambayo walikuwa wakiivuta ikawapelekea wamekuwa kama machizi, hawajielewi, wanafanya vurugu hovyo, si kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu ya mpira mkubwa ambao mnyama alikuwa anacheza. Na hii ndio Simba Sports ya Tanzania, na huyu ndio mnyama. Anapokuwa na azma yake, anapokuwa na jambo lake, hakuna wa kumzuia. Nilisema pale awali, hapa Benjamin Mkapa kuna makaburi mengi kweli kweli, wamezikwa wengi kweli kweli, na Al Ahly tamzika karibu na Mwarabu mwenzie. Nani huyu? RS Berkane tutamzika karibu na Mwarabu mwenzie, na imekuwa hivyo. Ushindi wa goli moja, alama tatu, tumefurahi.
Ama nyingine tena katika mchezo huu Pape Ousmane Sakho amezidi kuendelea kufunga kwenye mashindano. Una lipi la kuambia watu wa Yanga?
Pape Ousmane Sakho mpaka hivi sasa ndio mchezaji bora wa mashindano ya CAF kwa upande wa Confederation. Goli lake la kwanza alolifunga hapa dhidi ya ASEC Mimosas lilikuwa goli bora la wiki kwenye michuano ya CAF Confederation Cup, na ile ambayo amelifunga hii leo pasina mashaka hata kidogo inakwenda kuwa goli bora la mashindano katika wiki hii. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Pape Ousmane Sakho ataendelea kuwa bora na kadri siku zinazidi kwenda ataendelea kuimarika. Hii ndio Simba Sports Club. Tukifanya usajili tunafanya usajili wa watu wa hatari. Pape anawasha moto.
Tumeona uwepo wa kocha wa klabu ya Yanga, unazungumziaje ukiwa kama mtani?
Ya amekuja kuangalia burudani. Nabi ni kocha wa mpira, sio shabiki.
Umesikia?
Amekuja kuangalia burudani kwa hiyo sina shaka ameenjoy kwa kile ambacho Simba wamekifanya hii leo.
Ugeuze vizuri.
Ya ameenjoy.
Mashabiki mbalimbali wa klabu ya Yanga ambao walikuwa wanabeza hatimaye leo mmewanyamazisha kwa ushindi na baadhi ambao walijitokeza kama mapambo yao. Pengine unawapa ujumbe gani?
Hatujawanyamazisha mashabiki wa Yanga, tumewanyamazisha mashabiki wa RS Berkane. Tulikuwa tunacheza na RS Berkane. Ndio hao tumewafunga na mashabiki wao tumewanyamazisha. Kama kuna mtu alikuwa anashabikia RS Berkane na sio shabiki wa RS Berkane, huo ni umbea wa kiwango cha hali ya juu na sina shaka limemshuka. Na tulisema tuliwapongeza awali walipoenda kuwapokea airport. Kwa hiyo tunawasisitiza tena, tunawakumbusha tena waendelee na uungwana wao, wasichague sehemu ya uungwana, waendelee na uungwana wao, wawasindikize tena kesho airport.
Na yuko wapi Zuberi hapa? Zuberi uko wapi?
Wanaona haya wamefanya vibaya.
Eh?
Hii ndio Simba Sports Club, itakuadhiri tu ukicheza nayo.
Bado safari mnayo ndefu. Sasa mipango yenu mnaiweka vipi?
Safari si ndefu sana, tuna alama 7 hivi sasa, na plani yetu safari hii tunataka kufuzu kwenda robo finali ugenini. Tunakwenda kumfuata ASEC Mimosas nyumbani kwao. Tunahakikisha tutapambana kuhakikisha kwamba tunamfunga ASEC Mimosas, tunafikisha alama 10 ambazo tayari moja kwa moja tutakuwa tumeingia robo finali. Alafu tarejea hapa nyumbani kuja kumalizia shughuli ndogo ya kiburudani.
Shukrani sana.
Asante sana, lakini kwa upekee kabisa ni washukuru mashabiki wa Simba. Tuliwaita 35,000 waje uwanjani na wameitika, wamekuja uwanjani, wamehanikiza. Hii ndio maana ya timu kubwa, hii ndio maana ya mashabiki wa timu kubwa. Wamekuja uwanjani na wenyewe wameona kwamba kelele zao ni kwa namna gani ziliwachanganya wapinzani, zomia yao ni kwa namna gani iliwachanganya wapinzani, ni kwa namna gani namna ambavyo walikuwa wakihanikiza iliwatia moyo wachezaji na hatimaye tumepata ushindi. Niwaambie tu, Simba ndio timu pekee barani Afrika ambapo ikienda kucheza ugenini wala haijilindi. Nimeona hii leo RS Berkane mwanzoni wakaanza kucheza kwa kujilinda, wanapoteza muda. My brother and sisters, Simba Sports Club hata aende kucheza wapi huwa hapotezi muda, huwa hajilindi, anashambulia, anacheza mpira wa wazi. Lakini timu nyingine unaziona zinapoteza muda, wanajiangusha, wanalala, lakini tulijua tu watalala, wataamka, tutawafunga. Hii ndio Simba Sports Club na hii ndio pumzi ya moto.